Mtazamaji mwenza, mkalimani ni Roda Nyamai na vilevile mwenzangu Ahmed Bahajj hii leo hataweza kujiunga nasi kutokana na sababu zisizoweza kuepukika. Moja kwa moja katika taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto hii leo amevunja kimya chake kuhusu mzozo wa uongozi katika kaunti ya Kiambu kati ya Gavana Kimani Wamatangi na baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo. Rais Ruto aliandamana na Naibu Rais Rigathi Gachagua na viongozi kutoka kaunti hiyo akiwaonya mabepari wanaonyakua ardhi ya serikali. Gavana Wamatangi vilevile akielezea masaibu anayokumbana nayo akisema mabepari hao wanatumia viongozi kumpiga vita.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa barabara ya Thika Magumu katika kaunti ya Kiambu, Rais William Ruto alivunja kimya chake kuhusu mzozo wa uongozi katika kaunti hiyo na kuwaonya wakome.
Na mnakubali ya kwamba kiongozi yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu, naambia yeye mambo yake ni matatu. Sio kama tunaelewana? Mambo ya maendeleo is not negotiable. Development in Kiambu is not negotiable with anybody. Sijui kama tunaelewana.
Nikimalizia nauliza watu wetu wa hapa katika Mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii kwa sababu sisi ni watu ya bidii, ndio tumuunge rais mkono aweze kufaulu.
Onyo la rais vilevile likiandamana na onyo kwa mabepari ambao wamenyakua ardhi ya serikali, rais akiamrisha ardhi hiyo kurejeshwa itumike kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Ile mashamba ya serikali mahali tunataka kujenga manyumba, kuna watu wameenda kutengeneza titles ya ukora. Kuna watu wameenda pale wanajaribu kupanga mambo ya kugrab hiyo mashamba. Mimi nataka niambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevamia shamba ya serikali, wamekwama pale, waondolewe. Sisi tunataka kujenga manyumba, hawa wananchi wapate nyumba kwa bei nafuu, kwa sababu tunataka kuondoa slums na tunataka kila mwananchi aishi mahali pana heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa.
Kwa muda sasa, gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi amekuwa na malumbano ya kisiasa na wawakilishi wadi na wabunge. Kiini cha mzozo huo kulingana na Wamatangi ikiwa ni mabepari wanaofadhili viongozi kutatiza ajenda yake.
Vile mimi kama governor, shida yenye nimekuwa naye na vita kubwa ni wakora wenye walikuja wakanyakua ardhi. Your Excellency, pale Kiambu ile mahali nilikuonesha ardhi ile ilikuwa 4.5 acres. Tulienda na watu wako na contractor. Tukienda kuitisha document, nusu imekatwa na tajiri mmoja. Your Excellency, kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo.
Kama umejenga nyumba Kiambu ama hujajenga. Kwa hivyo mimi nataka niseme, governor, tafadhali tushirikiane. Hawa wakora wanaiba mashamba, kama unawajua, huyu ndiye commander in chief na amesema wakora wote mambo ni mangapi?
Apple Kamau, TV47.